Kila nkikaa nkifikiria sio kwa kile kipigo nilichokula, bora upigwe na askari sio na wale wajomba. Wale wanapiga vibaya mno.
Bwana.
Jomba, bora upigwe hata na maaskari. Maana hata nikikutolea mgongoni mweza ukakutana na ngeo, ila sio vizuri kuonyesha mwili wako kwenye kamera. Mjomba.
Da, bwana pole sana. Bwana mtazamaji, mambo vipi? Tunaendelea na interview kati ya Dr. Mchongo na mwenzake bwana ambaye atajitambulisha. Utapata kusikia nini ambacho tuko nacho leo na tumekusogezea mtazamaji. Naitwa Junior. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe, share, like pamoja na kucomment. Bwana Dr. Mchongo, mambo vipi mzangu?
Kama kawa inakuwaje?
Fresh eh?
Unyama.
Umekuja na mwenzako bwana, kuna watu wanataka kumfahamu nani, inakuwaje?
Kameramani wangu huyo bwana.
Kameramani wako.
Kameramani wangu wa siku moja baada ya kameramani wangu OG kupata dharura.
Bwana mambo vipi mzee?
Kama kawaida.
Fresh eh?
Fresh.
Bwana, kwa faida ya mtazamaji, kwa majina wanakuita?
Wananiita Hasani Mjeuri.
Angalia kamera bwana mzee wangu.
Kwa majina wananiita Hasani Mjeuri.
Hasani Mjeuri. Bwana Hasani Mjeuri ndio jina lako ulopewa na wazazi au inakuwaje?
Hapana. Kwa nataka ujue jina langu halisia.
Watu wanataka kujua jina lako, je, ndio hilo hilo jina lako au inakuwaje?
Jina langu naitwa Hasani Hamisi Ramadhani.
Hasani Hamisi Ramadhani. Ila jina lako la kwenye sanaa?
Hasani Mjeuri.
Hasani Mjeuri. Bwana tunakuona bwana unakuaga na mheshimiwa bwana hapa, inakuwaje? Unapiga naye mishe gani mzee wangu?
Ndo kama hivyo matokeo
Kameramani wake nasikia.
ilikuwa kwa dharura kutokana kwenye zile kazi, muda wote tunafanya kazi kamera akakimbia. Sasa mimi nilikuwa sijajua kamera akakimbia kwa sababu ya nini.
Shida nini ilikuwaje?
Sijajua sasa kamera alikimbia kwa sababu ya nini, nikasema pe nende nikasaidie kwenye kushuti shuti, na mimi sijakaa sana, shangaa mara mtama mara hivi mara hivi.
Bwana daktari, ilikuwaje mzee wangu?
Bwana sisi tulikuwa tunashoot pale yale maeneo, sasa tujajua kwamba ni sehemu ya kambi kambi fulani hivi ya wazee wakubwa, si unajua? Sasa tukashangaa tu sintofahamu ambayo imetokea, amekuja ametupiga, anatuuliza kwamba hapa kumetokea nini, umeona? Huyo ndo alikuwa director. Kwa hiyo tukio ndo lilianza kwake.
Kwa hiyo alicheza kipondo kweli?
Walimpiga sana. Ukiangalia ile clip kuna mtama alimzoa. Kwa hiyo alianza kazi alafu aliingia katika matatizo fulani hivi.
Bwana.
Kwa hiyo siku ya kwanza kuanza kazi akakutana na kipigo. Kwa hapo unapomwona hata yeye hana ile imani ya kumpa simu kwamba utushoot, anahisi kama vile watatokea tena.
Bado ana kile kiwewe cha ile kilichotokea.
Kwa hiyo huyo ni director wangu bwana.
Director wako.
Director wangu wa siku ile. Ni mwanangu sana.
Yani alikuwa director kwa siku moja.
Mwanangu sana.
Lakini si fresh michongo mingine mnapiga.
Uhakika.
Bwana mzee wangu namzungumziaje bwana mheshimiwa? Vipi? Au hiyo siku bwana kila ukikaa ukikumbuka ni nini ambacho kinakujia kichwani?
Kila nikikaa nikifikiria sio kwa kile kipigo nilichokula, bora upigwe na askari sio na wale wajomba. Wale wanapiga vibaya mno.
Bwana.
Jomba, bora upigwe hata na maaskari. Maana hata nikikutolea mgongoni mweza ukakutana na ngeo, ila sio vizuri kuonyesha mwili wako kwenye kamera. Mjomba.
Bwana pole sana. Ni changamoto ambazo zinatokea kwa namna moja au nyingine katika kazi ambazo unajua kila kazi bwana ina changamoto, lakini mlimaliza vizuri na kila kitu kilikaa sawa.
Asante sana mjomba. Tunashukuru Mungu alitupeleka ofisini kule, kuna watu wakubwa na sisi tukawapigia, ndo kidogo tukapata ahueni ya kutoka pale. Kama tusingekuwa na mkubwa aina yoyote yule, basi mpaka leo hii nadhani tungekuwa tupo ndani.
Bwana, ni kitu gani ambacho katika ufanyaji wako wa kazi na mheshimiwa hapa una kirespect na unakipa shout out sana ukifanya kazi na mheshimiwa hapa? Mbali na hiko kilichotokea, unajua kuna kitu mtu kinaweza kikamkuta alafu akasema yule bwana tulifanya hiki na hiki, achana naye bwana. Si unajua hizo.
Kweli.
Kwako ni kitu gani ambacho mheshimiwa bwana alionyesha kwako baada ya hiko kitu kutokea?
Nachoshukuru mshikaji, kwanza cha kwanza jioni.
Yani ile kujisikia kwamba yeye mimi tayari.
Ajisikii mshikaji, yupo vizuri yani mwenyewe pia namkubali yani.
Okay. Sawa. Ndio hicho tu.
Ndio hicho mjomba.
Yaani katika ufanyaji wako wa kazi hamjawahi kupishana na kiongozi hapa, labda ile mfanya kazi labda akakuzingua, mfanya wafanyaje fanyaje yani ile kukuzingua, unajua huwezi kufanya kazi na mtu siku zote mmenyooka, lazima kutatokea siku kuna hivi. Mshikaji alishawahi iko kitu kukionyesha kwako
Kusema ukweli mpaka sasa hivi kwenye kazi tuweza tukaa tuna kama hata miaka miwili mitatu, ila hajawahi kunitukana yani tusi la aina yoyote yani hata kukasirika kwa ajili yangu kusema ukweli au kunizingua mimi sijui.
au kukuzingua?
Kwa mimi hapa muda moyo anaonyesha anapokuwa nje ya mimi, ila anapokuwa na mimi ya moyo huo hajawahi kuonyesha brother.
Hajawahi kuonyesha.
Hajawahi kuonyesha moyo huo.
Aise?
Brother.
Bwana dokta, unamzungumziaje bwana Mheshimiwa hapa, mtu ambaye umefanya naye kazi na amepitia kidogo kipindi kigumu tangia umekuwa naye, ni situation ambayo kidogo kwake mpaka leo bwana, unajua mtu umefanya naye kazi afu bado kwenye mwili wake kuna cover kile, nilifanya kazi bwana doctor, ile cover nikalipata.
Yeah.
Wewe kwako kama rafiki ambaye umefanya naye kazi, kitu gani ambacho ukikiangalia hivi kwako unasema mshikaji, yani kile ambacho kinakuja kichwani juu ya mshikaji?
Unajua mimi bana jinsi nilivyo, mtu yote ambaye nafanya naye kazi, ukiona nimedumu naye muda mrefu sana, ujue basi huyo mtu nimeendana naye tabia, nimeendana naye nyota, nafikiri umeona. Mshikaji hana baya huyu mwanangu sana. Siku ya kwanza tulikutana, nafikiri ilikuwa wapi Ilala, nilienda kushuti naye, umeona, ila niligundua ni mtu fulani ambaye unavyomtizama na yeye jinsi alivyo ni vitu viwili tofauti. Mshikaji ana moyo fulani wa kipekee hivi, ni mwanangu sana. Umeona? Vipengele vingi tunasaidiana sana. Umeona, ni mwanangu sana zaidi ya mwanangu. Huwa anaweza akanisaidia kitu afu nisimpe hata 100 na kwake akachukulia da ni kama familia. Umeona eh? Huyo ni mwanangu sana. Kwa hiyo hana baya, yani hana baya. Siwezi nikampinga hata siku moja. Ana mchango mkubwa sana mpaka unavyoniona hapa. Anaelewa mimi jinsi nilivyo. Umeona eh? Sometime moja ana force baadhi ya vitu, tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na usafiri wake, na anichaji hata 100 kwa sababu inategemea na maisha ambayo tumeishi. Umeona? Kwa hiyo ni mwanangu sana, siwezi nikampinga hata siku moja.
Tutegemee nini au mashabiki zako wategemee nini sasa kutokea siku ya leo na muendelezo kutoka kwenu na timu yako na pamoja na kiongozi hapa mheshimiwa ambaye uko naye kwenye timu yako, Watanzania watazamaji pamoja na mashabiki wako Dr. Mchongo watarajie nini kutoka kwako?
Watarajie kazi nzuri ambazo zinakuja huu mwaka 2026. Kwa hiyo tumejipanga sana kwa ajili ya kufanya kazi, umeona. Kwa hiyo tutasimama, tutashirikiana kama familia. Kama kutakuwa na shida yoyote, media zipo kama nyie tunawaita, umeona, mnakuja mnafanya ambacho kinastahili kufanyika katika wakati huo na muda huo.
Bwana nikushukuru sana mzee wangu.
Shukrani sana familia yangu.
Bwana umetisha kaka. Pamoja mzee wangu. Bwana nilikuwa na Dr. Mchongo hapa na mwanae ambao umesikia yale maswaibu ambao umekutana nayo. Bwana kila kazi ambayo bwana mtu anaifanya yoyote ile lazima kuna changamoto anakutana nayo kwa namna moja ama nyingine. Yaani wewe unalima, kuna siku unaweza kutokea ukame, mafuriko, unaweza kufanya kazi ofisini ukaachishwa kazi, kazi yoyote unaweza kuwa unafanya kazi kwenye viwanda ukakatwa na mashine. Bwana tumetoka kuona kusikia kutoka kwa content creator hapa Dr. Wamchongo, walikamatwa wakapigwa nini. Kwa kila kazi ambayo mtu anaifanya, jamani tuheshimu kazi za watu. Hata mimi mtangazaji pia jamani mniangalie kwa jicho la tatu. Bwana nisikuchoshe, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage, lakini usahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza na mwanafamilia pekee kupata maudhui mbalimbali ambapo tunakuwa tunayapandisha hewani. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage, nikutakia siku njema, bye bye.